Rama White TV, ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo tena na mzee Kilinge hapa, bado nipo naye sana tu.
Subiri nitakupigia, niko kwenye interview kidogo.
Kikubwa ni kusubscribe na kucomment na kulike ili kuendelea kupata habari zake zaidi hapa.
Niko tawini. Nitakupigia kidogo.
Leo sichomoki mpaka nijitosheleze ili watazamaji wa Rama White TV muweze kupata habari nzima mpaka mwisho wa kipindi hiki tutakachomaliza. Habari yako mzee Kilinge?
Ah, fresh tu.
Vipi Meki, nimekutembelea hapa tena kwa kuwa kocha mpya kaja kuondoka kwa Gamondi na kuja kwa huyu Saidi Ramovic. Wewe kwa haraka haraka na ujio wake wa Saidi Ramovic umeupokeaje kwanza?
Mimi nimepokea kwa mikono yote. Kwa mikono yote miwili. Yaani mikono yote mpaka na miguu nimemwamini na namwamini. Na niko naye pamoja naye. Yaani yule kocha namwamini na niko pamoja naye na naamini atatupeleka nchi ya ahadi.
Mzee Kilinge, nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu kuna kipindi cha nyuma hapo tuliongea ukasema Gamondi na mpaka wimbo mmoja hivi mtoto kautaka ukawa umeucheza cheza sana kwa furaha.
Ndio.
Ile furaha iliishia wapi kwako mpaka unampokea tena huyu Mjerumani mashine ambayo ndo upo naye mpaka sasa hivi? Nitazamie kwanza ripoti ya Gamondi mpaka unampokea huyu unasema unaye kwa furaha.
Gamondi kilichomponza ni rushwa. Mimi nasema ukweli. Gamondi kilichomponza ni rushwa. Ushirikiano na Madunduka na baadhi watu wa TFF na mjomba Mudi wao. Kilichomponza Gamondi hakuna, sio sababu matokeo ya mpira. Gamondi kwenye numbers yuko okay. Gamondi kwenye kitu yuko okay. Gamondi kaota mbawa. Kilichomponza Gamondi, watu wasiojua huku wanaongea tu, na watu niliona wanaandamana wanaenda nani pale GSM, unaona Salamanda wanaenda kundai Gamondi. Nyinyi acheni upumbavu, acheni ujinga. Sisi tungeshuka daraja. Ile timu ile iliyofungwa hapa na ile ile hapa juzi juzi sio kosa la kocha. Umeelewa vizuri? Bado ugonjwa wa Gamondi ule kwenye timu ule upo. Ugonjwa wa Gamondi kwenye timu ule upo. Umeelewa vizuri?
Mzee
Gamondi kilichomponza ni rushwa, ushirikiano ambao watu wameshirikiana TFF wao na watu wengine wa Madunduka na watu wengine mjomba Mudi. Umeelewa vizuri? Huyu Mo, unaona bana, wameshirikiana, huyu akamweka kati. Timu akaanza kuiletea mgogoro, iruhusiwe itoke nje, timu isikae kambini. Unaona bana? Sio kwamba yeye alikuwa analazimisha kusema eti msifunge. Ah, no, acha. Hajaiambia msifunge. Hajaambia fungisheni. Umeelewa? Ila walimwambia timu itoe kambini. Yaani usikubali ikae kambini ili waje uswahilini wa wachezaji waanze kuwafanya kuwapata sasa barabara, kama kuwarubuni warubuni, kama kuwekea madawa au pita wanaweka madawa, ndio kitu kilichofanyika. Gamondi angetushusha daraja kabisa.
Kilinge, nakurudisha nyuma kwa sababu umesema ule ugonjwa wa Gamondi bado upo kwa wachezaji. Tiba yake ni nini? Kama upo ugonjwa kwa wachezaji watatibika vipi ili wampate Saidi Ramovic?
Viongozi wa makini waangalie wapishi wa Yanga Afrika wanayepika kuwapikia wachezaji. Mimi ndo nakwambieni viongozi na chana, waangalieni wapishi wanayepika kuwapikia da Yanga Afrika vyakula, kuwapikia wachezaji. Waangalieni wafuaji jezi, wanayefua jezi. Waangalieni kambi ya Yanga mwenyewe waruhusu kuja huko kambini town, mnaruhusu watu ovyo ovyo sasa hivi. Angalieni katika engo hizo. Baada ya hapo wanuse wachezaji, wanuse wachezaji injinia, wanuse wachezaji. Baada ya hapo msizalau ushauri wa chini unayotoka. Ushauri wa chini, watu msizalau watu wa chini kutoa ushauri kuja nao kwenye klabu. Nyinyi hamupokei ushauri, umeelewa vizuri? Yaani mmegawana, mnawadharau. Leo hii tunamwona Likamwe anatembea na baadhi ya watu tu, wale ndio wamekuwa kama ndio wao wenye Yanga yao. Sisi hatutaki kwenda huko. Hatutaki kuwa maarufu huko, hatutaki kutembea hivyo kwa sababu sisi ipo namna tunavyosaidia Yanga. Unaona bana, ichukue kombe. Ipo namna tunavyosaidia Yanga ichukue kombe, na upelelezi wetu tunayofanya kuyajua mengi na kuyaweka humu wazi. Mimi ninachowaambia hizi kanda hizi waziangalie nazo, zipo kwenye mapambano. Kanda hizi waziangalie, zipo kwenye mapambano ya mpira. Zipo kweli, kanda ya Temeke, kanda ya Ilala, kanda ya Kinondoni. Mimi naambia hiyo nachana kwa sababu roho inaniuma. Umeona bana? Watu waangalie katika engo hizo. Mimi simlaumu kocha huyo aliyokuja kufungwa zile goli mbili wala kidogo.
Kuna vitu vingi da Yanga Afrika pale vipo. Yanga sio kupoteza mechi tatu mfululizo, mimi nakwambia hata iweje, sio ya kupoteza mechi tatu mfululizo, tatu mfululizo. Umeelewa bana? Kuna namna viongozi inabidi waangalie baadhi ya hivyo vitu nilivyotaja mimi. Kwanza wakague wapishi, wakague watu wanaoingia tauni, wakague wanaofua jezi, wakague waje tena huku, washuke mpaka chini. Unaona bana? Alafu wapwekee ushauri, alafu wakague hizi kanda ziko sawa sawa kwenye mpira, ziko sawa kwenye mpira. Pili, yani hawataki kupokea ushauri wanetoa watu wale ya chini kuwapelekea wao juu, wanaowadharau. Tatu, wale wanayepita kwenye hamasa, unaona bana, waangalie, je, wanaipambania klabu na vile vile. Yani hivi vitu mimi yani sitaki Yanga leo. Sisi hatutaki jezi, jezi tunanunua wenyewe, hatutaki jezi za bure. Msiweke mgawanyo mtindo huo. Waangalie kwenye matawi yao kuna nguvu sasa hivi ya kuziendea mechi, na mifumo hiyo mmeua kwa sababu ipi? Zamani watu walikuwa wanapita nyakati za usiku kwenye matawi wanahamasisha mechi wekeni. Hawa kunguru hawa wazee kufa kiume wametembea na kuambia Tanzania asilimia kubwa. Unaona bwana, asilimia kubwa wametembea Tanzania kwenye matawi yao wanahamasisha ubaya. Huu ubaya ubwela sio umekuja tu kwamba tunapofikiria sisi tumeona ule ubaya ubwela kama umekuja kama viigizo fulani, lakini wamemaanisha. Yule mjomba Muda anatoa hela kwa marefari, mjomba Muda anatoa hela kwa Mpakamoni, mjomba Muda anatoa hela. Kuna baadhi ya wachezaji wetu tunayowapenda. Ili mimi nakwambieni, na waangalie, wakague kule. Viongozi wakague wale wanaopika, wapishi wale kwa sababu hakuna watu wa hatari katika dunia, watu wa hatari wa kuchungwa kama wanayepika chakula, wapishi kuwapiga wachezaji.
Mzee Kilinge,
Yaani waangalia watu leo hivi wachezaji wanawapa wanawake tu mtaani huko wanatembea tembea wanamalizwa nguvu tu.
Mzee Kilinge, kwa ujicho lako la tatu na kilinge chako kimefanya kazi sawa sawa mpaka unabaini hivyo.
Mimi kimefanya kazi kweli kweli, na licha kilinge na watu kwenye hivi vilabu. Na licha kwenye vilabu na watu kwenye mataasisi makubwa makubwa. Umeelewa vizuri? Huko huko na watu wakubwa tu wananiletea habari na zipo humu kwenye ushahidi kibao. Naona bwana, nasubiri tu sababu sasa hivi timu ina pressure hii. Hii timu ina pressure. Nasubiri kwanza tupate matokeo hiyo kesho, alafu nasubiri tukamdunde kule Mwarabu, alafu nasubiri baada ya hapo nakuwa pressure timu imepungua. Nataja mmoja hadi mwingine, nataja mmoja hadi mwingine. Kuna wachezaji tunawajua wanaongea na watu wa Simba. Kuna wachezaji tunawajua wanaongea na baadhi ya viongozi wa Simba. Tuna wachezaji tunawafahamu wanaongea na mabosi wao Azam. Tuna baadhi. Sisi tunajua na ushahidi upo. Viongozi mmelala tulizo habari mzioni, mnataka wenyewe sasa yanamshindeni haya. Unaona bana? Yanamshindeni, haya yanamshindeni haya. Haya yanamshindeni. Usipokuwa makini ubingwa tutaenda kombo mkombo mwaka huu. Tusipokuwa makini tukaungana, tukashirikiana, tukanusa mikono, tukaweka kila engo ulinzi. Sisi ndo walinzi wenyewe, sisi ndo wenye Yanga, wanachama Yanga ndo wanachama wenyewe, ndo wenye timu wenyewe. Sisi tujiangalie, matawi haya yanapambana, umoja upo kweli?
Mzee Kilinge, pamoja na kucheki kwako kwenye dira ya kwamba hivi vitu vinaingiliana, wachezaji wa Yanga huwa wanapata simu kutoka viongozi wa Simba.